Wakati dunia inapambana na kutafuta namna bora ya kupunguza madhara yaletwayo na mabadiliko ya Tabiainchi, baadhi ya wanaharakati wa masuala ya mazingira hapa nchini wamekutana kujadili namna bora ya kuweka nguvu za pamoja ili kufanikisha azma ya serikali katika kukabiliana na mabadiliko ya Tabiainchi. Katika mkutano huo ulioandaliwa na mashirika yasiyo ya kiserikali ya Women Fund na WATED na kufanyika hivi karibuni jijini Dar es Salaam katika kituo cha Feminia na uongozi cha Nendiwe, ajenda kuu ilikuwa ni kuangalia haki ya kijinsia katika harakati za mabadiliko ya Tabiainchi ili kutoa nafasi sawa kwa makundi yote ya kijamii kushiriki katika utekelezaji wa ajenda muhimu za kitaifa zinazohusiana na mabadiliko ya Tabiainchi. Leo tutaangalia baadhi ya misamiati ya kisayansi inayotumika katika kuelezea mabadiliko ya Tabiainchi ili kurahisisha ushiriki wa makundi yote katika utekelezaji wa ajenda hiyo. Mary Rusimbi, mwanaharakati wa masuala ya jinsia, anafafanua maana ya Feminist Climate Change Justice.
Ukishachanganya ukasema mabadiliko ya hali ya hewa yenye ufeminia au kwa Kiingereza feminist climate change au environmental justice agenda, unataka kusema hivi, wakati tunaliangalia hili ni sekta, wakati tunalielewa, wakati tunachomoa program mbalimbali za kufanya na wanajamii na wengine wote, tusisahau swala la wanawake na haki zao. Ndio ufeminia hiyo tunaposema ufeminia wa hiyo. Kwa hiyo unachosema hapa ni kwamba wakati naangalia na kulielewa hili swala zima ni kubwa sana la mabadiliko ya hali ya hewa, kinachotokea huko ulimwenguni, kinachotokea hapa lakini na hapa. Tusiwasahau wanawake katika ngazi ngapi? Kama tatu. Ya kwanza, ngazi ya kwanza ambayo inatakiwa kwenye ajenda yenyewe na kila tunachofanya, tusisahau kwamba matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa, hali ya tabia ya nchi yanagusa makundi mengine vibaya kuliko wengine. Naposema hivyo naongelea impact, matokeo. Kwa hiyo ukishajua hilo, wanawake lazima wawe sehemu muhimu ya kutoa sauti yao na kuhakikisha kwamba wanashiriki katika kutoa uongozi, katika kutoa ajenda iliyo inayotumika ili wasipate matokeo mabaya. Na nitatoa mfano wa matokeo mabaya nachosema hicho yanayowakumba wengine zaidi. Kwa mfano, pametokea na hapa hata pana Tanzania, Dar es Salaam, tumeona mafuriko ambayo nchi yetu na hasa hapa Dar es Salaam nikitumia mfano, watu wamekumbwa mafuriko. Mafuriko ya kukumba ni kwamba imechukua mali yote ya ile familia, imechukua na labda wengine wamefariki, pole sana, na umechukua uongozi wa baba nini. Athari kubwa pale, pamoja na inawagusa wote, athari kubwa ukichambua vizuri utaona inaenda kwa mwanamke na kwa mwanamume maskini. Kwa hiyo tunaposema matokeo mabaya, hii ni kwa sababu tuseme familia maskini imezolewa kila kitu, nguo, kila kitu, kila kitu. Mzigo pale, baba anafanya hiki, hatuseme hawafanyi, mama ni kazi yake kutafuta chakula, kufanya hivi, kuhakikisha wanarudisha kisehemu chao cha nyumba na usalama, kwa sababu wanawake wengi wana nguvu sana ya kurudisha usalama ndani ya manyumba yao na hata nje. Wanawake watakusanyika, watamtafutia mwenzao nguo, yani wanabeba mzigo. Kwa hiyo sasa, ili hizo athari zisiwe kali kwa kikundi kimoja cha wananchi wetu au wawili au watatu, tunahitaji sana wakati tunajenga, kwanza tu ile tunavyoendesha majadiliano, ajenda na tuseme debate mbalimbali, tukumbuke kwamba wanawake wanakuwa wanaathirika zaidi kwenye hali kama hii, ikiweko crisis yoyote, hata ni vita, lakini sasa tunaongelea inayoletwa na mabadiliko. Wanawake ndio wanaorganize kukimbia, na wanaume wanajitahidi, lakini mwanamume atataka kurudisha nyumba ikue, aione, ajenge. Mwanamke atataka kurudisha nyumba katika hali halisi ya kuwafanya watu wawe na amani ya nyumba, wawe na chakula na vitu vyote hivyo. Hilo ni eneo moja kubwa. Na tukisema ufeminia au kuingiza masuala ya jinsia kwenye hii swala tunaloongelea la Tabiainchi, tunatakiwa eneo la pili liwe, jamani, wanashiriki wanawake Pamoja na wanaume wa jamii wanashiriki katika haya maamuzi yanayofanyika ya kuhusiana na tufanye nini ili tupunguze au tuondoe kabisa nani haya ma factors mbalimbali yanayotupelekea twende huko. Kwa hiyo tuko zaidi kwenye prevention, lakini tunapoenda kwenye swala pia la kuhakikisha kwamba ushiriki wao unakuwa kamilifu ili sauti zao zisikike. Mi zamani nikikua huko kijijini kidogo nilipokaa, nilisikia kwamba wanawake ndio walinzi wa maarifa na taarifa za mazingira yaliyowazunguka. Wao ndio walikuwa wanapewa kazi kubwa, kwa sababu walikuwa wanasema ni kama wana nature, yani kama hawezi kumwachia mtoto akafa, hivyo hivyo hawezi kuachia msitu ukafa. Na kweli wanafanya kazi. Je, katika mipango yetu ya sasa hivi, iwe ni ya kiserikali, iwe ni ya huko kwenye ngazi za kimataifa, na sisi tunaosema tunapigania haki za wanaharakati wa hii ajenda yetu, tunakumbuka tukatumia hiyo knowledge yao. Utatumia hiyo hiyo maarifa yao kama unawashirikisha, kama unaenda kuwauliza, ili tusiwanyang'anye zaidi, sijui nisemeje, ule umiliki, ownership. Tusiwanyang'anye maarifa kama wanayo, tuyaongezee. Siku hizi tuna teknoloji, basi tunawapelekea bila kuwanyang'anya. Maana yake ni kwamba swala la ushiriki, ushiriki uliokomaa, sio ushiriki ule wa kusema tu nina wanawake 50 kwa 50 na wanaume, hapana. Alafu ya eneo la tatu, tutizame chochote tunachofanya katika hii kusaidia mambo ya prevention, mambo ya protection, mambo ya resilience kwa muda mrefu. Yote haya yanahitaji tuyatengenezee na tuelewe zaidi, hasa sisi tunaoitwa wanaharakati katika ile eneo la kupigania haki, kwa sababu tunaposema environmental justice tunamaanisha tunataka haki, dhana ya haki iingizwe kwenye wakati tunafanya chochote, tunafikiri, tuna nini. Lakini nikirudi kwenye hilo, tutizame mikakati yetu tunayofanya na wananchi na wanawake wengi na wakiwemo na communities. Usiwapelekee mizigo na usiwapelekee lawama, vitu viwili. Kwenye swala la haki la ufeminia unasema tuchambue vitu vyetu vizuri ili tutengeneze mikakati inayowaondolea wanawake mizigo. Kwa sababu kusema ukweli, janga lolote likitokea nchini, iwe kwenye jamii, iwe nyumbani, iwe wapi, umeunguliwa nyumba, umefanya hivi, shamba kama hivyo, umelima ekari 5 za mpunga zimeondoka, mwanamke ndio anabeba lawama ya kwanza kwa jamii, siongei nyumbani kwake, kwamba sasa sisi mwanamke yule tunaona watoto wake wanakufa njaa. Sio yeye aliyoleta ikafa njaa. Kwa hiyo tutafute nini chanzo kizuri, badala ya kurudisha lawama, kurudisha wanawake nyie hamfanyi hivi, au katika kugawanya majukumu tukawabebesha zaidi majukumu. Kwa hiyo katika kuleta maongezi ya unganishe haki ya mwanamke au haki ya ufeminia na haki ya zinazotakiwa kwenye hii ajenda yetu ya mabadiliko ya Tabiainchi, na tumeyaona, inatakiwa ichambuliwe vizuri, alafu tuseme hivi tunarudisha mizigo wapi? Ukichambua itakuwa zaidi kwa wanawake, kwa sababu kwa ajili ya kitu kimoja, kwa sababu katika jamii zetu zote, hasa hizi za Kiafrika, hasa za kwetu makabila yetu hapa, tumerudisha kutunza ile nafasi, ile role ya mwanamke kutunza nyumba. Kwanza ukiolewa unaambiwa ukatunze nyumba yako, ukienda huku unaambiwa ukatunze, unatunza watoto wagonjwa, ukatunze. Sasa kwenye hili swala letu la Tabiainchi tena tukaongezee kutunza bila kuonyesha wanarudishiwa incentive gani, yani wanapelekewa nini. Kurudishiwa incentive sio kwamba nilipe, hapana, kuwa na strategies hata ni kwenye jamii tu hapa wilaya nini, ya kusema jamani, kule wanawake maji wanayochota ni mbali sana. Wewe umeleta haya mambo ya jamani, tujue mambo ya Tabiainchi, mnaleta na ma training center na ma, lakini huo muda hana, na afu hatumwelewi, wale wamama hawaji, tunamrudisha. Kwa hiyo kuna hizi vitu vya kuingiliana sana ambavyo tunatakiwa tuone madhila tunayopeleka kwa wanawake yanavyorudi Na kumfunga yule mwanamke, kitu ambacho pia kinaweza kuleta athari kwenye sera zetu. Unatengeneza sera nzuri, lakini huoni wanawake ushiriki katika uongozi hawapo. Utasema naenda kampeni, mama akaenda kutafuta kuni, lakini kama tumewashushia, ambavyo naona ni kitu kinachoanza vizuri, labda tu tuhakikishe tunashusha kule chini. Kama umemshushia teknolojia ya kumsaidia apike bila kunani, umempunguzia, atafute maji bila kuhangaika sana, hata tusogeze sehemu za kuchota, na tukiweza tuinvest zaidi, wapelekewe nyumbani. Yaani kwa sababu hivyo vyote ndio tunavyoongea athari za mabadiliko ya tabia nchi zinamgusa mwanamke, zinamgusa mwanamume wa kawaida, lakini zaidi ukizichambua na data ziko, utaona ni wanawake wanaoguswa. Sasa tunaondoleaje huo mzigo? Wawe washiriki wakamilifu, waelewe. Lakini cha mwisho ni yani, wanafaidi nini katika haya yote? Tunasikia COP 2, COP 3. Kweli nchi yetu inajihusisha na wenzetu wengine katika mikakati yetu, hata kwenye tunaopigania haki za raia mbalimbali wanaenda wanatuletea habari, lakini mi nafikiri kikubwa ni matokeo au mikakati au programs mbalimbali za kushindana na hili tatizo kubwa la kidunia ambalo limeshaanza kutuua, na sio tu kutua, limetufanya maskini, kwa sababu fikiria watu wote, hata nchi nzima hii, ukipiga hesabu yake sana kiasi gani watarudishaje mashamba walikuwa wanalima hiki akiendi. Lakini kikubwa ambacho nitamalizia hapo ni ule utambuzi wa kisera, wa kifedha, yani bajeti, wa kistrategy za sisi wote tunaofanya kazi, na hii sio serikali tu, jamii, sisi, mimi kama mwanaharakati ninayepigania haki za wanawake, na unganishaje nguvu na wenzangu wengine ili hili swala lisiwe tunalibeba katika mimi napigania haki za watu walioko kwenye athari, na yule anapigania haki, na yule anapigania kuondoa ukatili wa kijinsia. Jamani, hivi vitu vyote vinaunganika. Ukimweka mwanamke unayemtafuta wewe wa unaondoa ukatili na yule anaosema athari za nani hii, ni mwanamke huyu, wote sisi tunamkimbizia yule mwanamke. So I think, na nafikiri kwangu kubwa la kwenda mbele ni la kuunganisha nguvu. Tuelewe hili swala, tufundishane, tupeleke hizo habari kwa wananchi na tuwaonyeshe kama kuna fursa, hasa wanawake katika jamii zetu, wazichukue hizo fursa, lakini tupinge, tuwatetee. Sijui mnasema protection kwenye ngazi ya hiyo, lakini mimi na kuwa protect wanawake wasiletewe athari za ziada zinazotokana na hii ajenda ambayo ni kubwa sana. Tabia ya nchi, hatukuangalia matatizo kwa jinsi ya kifeminia, kwa macho ya mwanamke, tukamsikiliza akisema jamani, hili linatuua zaidi ya hili, tukawatengenezea, tukawanyang'anya umiliki wa kila kitu. Unajua huko baadaye mtakosa human capital. Kwa mimi naomba hivi vyote tuvikusanye pamoja, tusiseme wakati tunafanya hizi harakati zetu kwenye ile eneo, sisi tuko hapa, tuko hapa, tuchanganyeni nguvu, alafu mtuelezee vizuri tuelewe huko mnakoenda mkirudisha hizi tulizo saini mmenegotiate, ambayo ni jambo jema. Tunajua kuna watu wanaenda, tunaisambazaje? Na nyewe watu wa media ndio mnatakiwa mtusaidie zaidi. Tunaisambazaje? Kila mwananchi anaongea carbon trade sio tu mtu wa mjini au mama Mary wa mjini. Unajua siku hizi kuna carbon trade, maana yake ni nini? Maana yake ni nini hasa kwa mwanamke wa ngazi ya chini?
Mimi ni Penzi Nyamungumi kwa niaba ya mwenzangu Judika Losai, hadi wakati mwingine, kwa heri.